Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi amesisitiza matumizi ya kauli nzuri katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto wakati wa kusikiliza matatizo ya waathirika wa vitendo hivyo. Ameyasema hayo katika mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo askari polisi katika kitengo hicho kutoka wilaya zote mkoani Mwanza.
Tuna watoto wengi sana huko mitaani, utakuta wengine wanadhalilishwa kiasi kikubwa. Utakuta mtu amechomwa mikono, mtoto anachapwa, anatishwa, anawekwa nje ya nyumba mpaka usiku wakati mwingine. Unaona? Matatizo yanaweza kufika polisi. Sasa utakuta mtu askari baada ya kushughulikia sawa sawa inavyotakiwa kama ilivyofundishwa, utasema si mtoto wako, nenda naye huko hivyo. Yaani ile lugha nayo inakuwa sio nzuri. Kwa maana nasema mlipata mafunzo jinsi ya kushughulika na haya matatizo. Sasa hivi watoto wa mitaani mkiangalia wamezidi kila siku mitaani huko. Lakini hilo neno najua huwa halitumiwi, watoto wa mitaani. Mnasema watoto wanaoishi katika mazingira sio magumu, hatarishi. Na ni kweli yale mazingira ni hatarishi kwa sababu wanajifunza mambo mengi ambayo kwa umri wao watoto inatakiwa hasiyajue.
Zipo kabila ambazo hufanya vitendo vya ukatili wakijificha nyuma ya mila.
Kweli kuna mila zingine wanasema oh, mwanamke lazima afanywe nini, sijui wanasema ni kuketa kuketa, kitu ambacho watu wengine ambayo kina madhara, mbona sasa hivi hakipo. Na kumfanya mtu ambaye anakataa, hiyo ni kama umemjeruhi, hata kushtaki polisi. Mtu amefanya kosa kwa sababu sikutaka kufanya hivyo, labda pengine umefika umri fulani, au sisi tumeweza kujua kwamba kuna mtu amemkeketa mtoto wa kike. Ile ni kosa la jinai, ni kujeruhi, umemjeruhi. Unakumshughulikia, lazima umshughulikie according to hii sheria hizi ambazo zipo sasa hivi. Najua watu wengine wanaweza kukasirika sana, sema oh, mila zetu za desturi na nini, lakini no, hiyo mila imepitwa na wakati na mambo yako mengi.
Lakini je, takwimu zipoje?
Yaani kwa mfano kwa Tanzania hapa ipo mikoa ambayo makosa yako juu sana. Kwa mfano kule Mara, kwa mfano kule Shinyanga, Dodoma na Samata, mikoa mingine ipo mingi tu, hata hapa Mwanza. Sasa ndio maana ikaonekana ni vizuri kutokana na makosa kuwepo na hizi sheria ambazo zimetungwa, si polisi tuwe na hili dawati la jinsia na watoto ili tuweze kukabiliana na makosa ya aina hiyo. Sasa na nyinyi ndio mko front line. Kosa akija basi kuna watu maalum ambao wamepata mafunzo muweze kuwa mnashughulikia haya makosa.
Baada ya mafunzo haya, askari polisi wa kitengo hicho wakapata nafasi ya kuzungumza mbele ya kamera hii.
Majina naitwa Jennifer Lois, natokea polisi kituo cha Nyakato, ofisi ya dawati jinsia wanawake na watoto. Mafunzo haya ya leo tuliyopata kutoka kwa kamanda wa polisi Afande Msangi yanakwenda kutufungulia sisi basi katika kazi zetu kuweza kufanya kazi zetu katika ufanisi na ubora, ikiwa ni pamoja na kushughulika na wahanga moja kwa moja, kukamata watuhumiwa na kuweza kuwafikisha sehemu husika kwa ajili ya kuchukua sheria na hatua stahili zitakazoweza.
Maelekezo ya afande tumeyapokea vizuri na tutayafanyia kazi, na nitakapofika huko kituoni kwangu Kirumba nitatoa mafunzo kwa wenzangu wale ambao hawakuwepo kuhusiana na mambo ya ukatili, na haya mambo kwa sasa yanajikuza kwa sana. Basi tutakaa tujadiliane, tujue jinsi gani tutakapoyapunguza huko mitaani, tukishirikiana na timu nzima na watu wote wanaohusika na mambo ya jinsia.
Naitwa Albert Matemba, natokea kituo cha polisi Kirumba. Maelekezo aliyoelekeza kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza tutatekeleza, na sio tu ukatili kwa kina mama, bali kuna baadhi ya wanaume nao wanafanyia ukatili, waweza kupigwa manyumbani mwao. Wajitokeze, tutashughulikia malalamiko yao.
Rai yangu kwa wananchi ni kwamba wamama, wazazi, walezi wajaribu kuwaweka vizuri watoto wao karibu ili kuweza kujua matatizo yao, ili kukabiliana na vitendo vya ukatili wa jinsia. Mnapowaweka mbali watoto wenu baadaye wanakuwa na vitendo vya ukatili kwa wenzao au wao wenyewe kwa wenyewe, hata kwa wazazi. Hiyo ni rai yangu kwamba mjitokeze kwa wingi, kwa sababu dawati la jinsia na watoto linafanya kazi vizuri katika jeshi la polisi.
Kwa hiyo tunawakaribisha mjitokeze, wanaume kwa wanawake, haijalishi, sio kwamba dawati la jinsia ni kwa ajili ya wanawake tu na watoto, hata wanaume mnatendewa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba mjitokeze kwa wingi, tupo na tutapambana nayo na kutekeleza maelekezo ya afande RPC.
Kwa niaba ya RSP Kaiser wa Jeshi la Polisi, mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.